Pamoja na jukumu kubwa la kutoa huduma mbalimbali kwa wawekezaji, TIC ina jukumu kubwa la kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, hasa kwenye sekta na miradi ya kimkakati. Mikataba hii 10 ya utekelezaji inaashiria mafanikio makubwa ya uboreshwaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuongezeka kwa ufanisi wa utoaji huduma kwa wawekezaji kwenye Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara pamoja na Kituo cha Uwekezaji, lakini pia kuimarika kwa mfumo mzima wa serikali kwenye juhudi za uhamasishaji uwekezaji hapa nchini, hasa kwenye miradi ya kimkakati. Na Mheshimiwa Waziri, ikumbukwe miradi ya kimkakati ni yale maeneo ambayo tuna mahitaji makubwa, yanaweza kutusaidia kupunguza uagizwaji wa bidhaa kutoka nje, inaweza kutengeneza ajira nyingi, lakini pia inaweza kutuletea teknolojia za kisasa pamoja na kutusaidia kuongeza mauzo yetu ya bidhaa za nje ya nchi. Mradi wa kwanza ni mradi wa kongani ya viwanda Sinotan ambao inatekelezwa mkoani Pwani, eneo la Kwala. Mradi huu wa kongani ya viwanda unatarajiwa kuwa na uwezo wa kuwa na viwanda zaidi ya 200 mara mradi utakapokamilika. Utakapokamilika, mradi huu unatarajiwa kutumia mtaji wa dola za Kimarekani milioni 327 na kuleta ajira za moja kwa moja zipatazo 2000, lakini zisizo za moja kwa moja zaidi ya ajira 50,000. Mheshimiwa Waziri, mradi wa pili ni mradi wa Kilombero Sugar ambao unatekelezwa mkoani Morogoro. Mradi huu ni upanuzi wa kilimo cha miwa na kiwanda kwa ajili ya uzalishaji wa sukari, na utakapokamilika unatarajia kugharimu dola za Kimarekani 238.5 na kuleta ajira zaidi ya 1404 za moja kwa moja na 15,000 zisizo za moja kwa moja. Kiwanda baada ya upanuzi kitakuwa na uwezo wa kuzalisha takriban tani 271,000 za sukari na hivyo kupunguza mahitaji na uagizwaji wa sukari kutoka nje. Mheshimiwa Waziri, Kilombero kwa Kiingereza huwa tunasema ni proven investor, ni mwekezaji ambaye ameshawekeza na uwekezaji huu ni ongezeko. Na sisi tunafurahia pale tunapoona mwekezaji ambaye tayari yuko nchini ana commit zaidi kuongeza uwekezaji wake nchini, na ndiyo maana Kituo cha Uwekezaji pamoja na wizara yako tumempa hadhi ya uwekezaji mahiri na kumsaidia kwenye eneo hili. Mheshimiwa Waziri, mradi wa tatu ni wa Wilma Rice unaotekelezwa Kihonda, Morogoro. Mradi huu ni wa viwanda na uchakataji wa nafaka na utakapokamilika utagharimu dola za Kimarekani 51 milioni. Tunategemea kupata ajira za moja kwa moja zipatazo 360 na ajira 1000 ambazo si za moja kwa moja. Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani na kuchakata tani 271,000 za mchele pamoja na kupunguza uagizwaji wa mchele kutoka nje na kutoa nafasi ya kuuza nafaka nchi jirani. Mradi huu utakuwa na vituo 38 vya kupokea nafaka ya mpunga kutoka kwa wakulima na hata hivyo kuongeza soko kwa ajili ya wakulima wetu. Mradi utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kuchakata tani 1150 za mpunga kwa siku na kuingizia taifa takriban dola 50 milioni kila mwaka kutokana na mauzo ya bidhaa hiyo nje. Mheshimiwa Waziri, mradi wa nne ni upanuzi wa kiwanda cha uzalishaji wa saruji Lake Cement unaotekelezwa Kigamboni, Dar es Salaam. Mradi huu hauko mbali na hapa. Mheshimiwa Waziri, mradi huu umewekeza kiasi cha dola milioni 101 hadi sasa. Tunapanga kuwasaidia kuwekeza na kupanua kiwanda chao mtaji mpya wa dola za Kimarekani milioni 26 na kufanya jumla ya uwekezaji pale kuwa dola milioni 127. Mradi huu unatoa ajira za moja kwa moja tunavyozungumza leo 401, lakini pia zisizo za moja kwa moja 450. Utakapokamilika utaongeza uzalishaji wa saruji kufikia tani milioni 1. Mradi wa tano, Mheshimiwa Waziri, ni mradi wa kusindika na kuhifadhi gesi ya LPG na miundombinu ya gesi unaotekelezwa na Oilcom Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, mradi huu ni muhimu sana kwa masuala ya mazingira. Kama unavyofahamu, mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao unatumia nishati nyingi sana, na nishati ya gesi ni nishati safi inayopunguza uharibifu wa mazingira. Mradi huu ni wa uchakataji wa gesi na utakapokamilika unatarajia kugharimu dola za Kimarekani 111.87 milioni, kuleta ajira zipatazo 1600 za moja kwa moja na ajira zaidi ya 160,000 zinazotokana na mnyororo wa thamani wa mradi huo. Mheshimiwa Waziri, Mimi na wewe na wote tulioko kwenye chumba hiki ni mashahidi namna gani mnyororo wa thamani wa gesi zile tunazozitumia majumbani unafika mpaka kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo ajira 160,000 ni zile ambazo tunazitegemea kuzipata kutoka kwenye mradi huu. Mradi unatarajia kuongeza uwezo wa kupokea na kuhifadhi zaidi ya tani 15,000 za gesi, hivyo kuongeza uwezo wa taifa na miundombinu ya kuhifadhi na kuwezesha taasisi mbalimbali zikiwemo mashule, vyuo, kambi za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hospitali, mahoteli, kadhalika pia kupunguza gharama za nishati na kulinda mazingira kwa kutumia nishati safi na rafiki kwa mazingira. Mheshimiwa Waziri, mradi wa sita ni mradi wa Wildflower and Oil Mills unaotekelezwa Manguanyuki, Singida. Mradi huu ni kiwanda cha usindikaji wa mafuta ya kula na utakapokamilika unategemea kugharimu dola za Kimarekani 24 milioni na kuleta ajira zipatazo 190 na ajira zisizo za moja kwa moja zaidi ya 400. Kiwanda kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 75 za mafuta ya kula kwa siku, kwa hiyo kupunguza uagizaji kutoka nje, lakini pia kutuongezea uwezo wa kuuza bidhaa hizi nje ya nchi. Mradi wa saba, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mradi wa Mufindi Paper Mills unaotengenezwa mkoani Kigoma. Mradi huu ni mradi wa kilimo cha miwa na kiwanda cha uzalishaji sukari, na utakapokamilika unatarajiwa kugharimu dola za Kimarekani 320 milioni na kuleta ajira mpya zipatazo 3,000 za moja kwa moja, 2,000 zisizo za moja kwa moja. Na kitakapokamilika kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 340,000 za sukari, hivyo kupunguza mahitaji ya sukari kutoka nje. Mheshimiwa Waziri, nitoe tu taarifa moja kwamba tunatarajia kutokana na uwekezaji ambao umefanyika kwenye sekta ya sukari kuanzia mwaka 2024 hatutakuwa na kitu wanakiita nakisi ya sukari, sugar gap. Tunategemea capacity, ule uwezo wa kuzalisha tutakaokuwa nao ndani utakuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji ambayo tunayo. Mradi wa nane, Mheshimiwa Waziri, ni Lodhia Steel unaotekelezwa Mkuranga mkoani Pwani. Mradi huu ni wa kiwanda cha uzalishaji wa mabati. Utakapokamilika unatarajiwa kugharimu dola za Kimarekani 45 milioni na kuleta ajira zipatazo 400 za moja kwa moja na 150 zisizo za moja kwa moja. Kiwanda kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 140,000 za mabati kwa mwaka. Mheshimiwa Waziri, kutokana na takwimu zetu sisi hapa Kituo cha Uwekezaji, sekta ya bidhaa za viwandani za ujenzi ni moja ya sekta inayokuwa kwa kasi, na kukua kwake kunatokana na kuongezeka kwa kipato cha Watanzania. Watanzania wanapata kipato, wana uwezo wa kujenga nyumba, kwa hiyo mahitaji ya vitu kama saruji, mabati yanaongezeka, na tunatarajia kwamba mradi huu utapunguza uagizwaji wa vitu kama mabati kutoka nje, lakini pia uwezo wetu wa kukidhi hayo mahitaji ya Watanzania hasa kwenye masuala ya ujenzi. Mradi wa tisa, Mheshimiwa Waziri, ni mradi wa Dangote Cement unaotekelezwa mkoani Mtwara. Mradi huu kama tunavyofahamu ni moja ya miradi ambayo ilipewa vivutio na leo tutasaini nao performance contract. Lakini mradi wa 10 ni mradi wa Mount Meru Millers ambao unatekelezwa mkoani Singida. Hapa miradi hii miwili ya Mount Meru pamoja na Dangote ni miradi ambayo tayari ilipewa hadhi ya uwekezaji mahiri, lakini leo tunashuhudia ikitia saini mikataba ya makubaliano ya utekelezaji wa nyongeza ambayo ni addendum. Naam, Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mwisho kabisa napenda kuwashukuru kamati ya wataalam ya NISC ambayo inaongozwa na naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, kamati kuu ya NISC ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia na baraza la mawaziri kwa kupitia na kupembua miradi yote na baadaye kutoa ridhaa ya kuwa miradi ya uwekezaji mahiri na mahiri maalum. Tunawashukuru wawekezaji ambao wako hapa siku ya leo walioamua kuunga juhudi za serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwaletea wananchi maendeleo na kukuza uchumi kupitia uwekezaji. Serikali ya awamu ya sita pamoja na wizara yako Mheshimiwa Waziri mmeamua kwamba uwekezaji iwe nyenzo mojawapo ya kusaidia kukuza uchumi na kupunguza umaskini nchini. Juhudi hizi ni za kuungwa mkono na sisi Kituo cha Uwekezaji, mimi na wenzangu tupo tayari katika kuhakikisha tunatoa huduma, ushirikiano kwa wawekezaji, kuboresha na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma zetu ili miradi iweze kutekelezwa kama ilivyopangwa.